Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet na nilikudokeza mapema kwamba pamoja na mambo mengine tutaangazia mkutano wa wadau wa masuala ya kilimo, sekta binafsi wakishirikiana na serikali kwa maana ya Wizara ya Kilimo na mashirika ya kimataifa wanaokutana pamoja kufanya tathmini ya mradi ambao kwa sehemu kubwa uliangazia masuala ya usalama wa chakula na kuboresha afya kwa maana ya nutrition. Na mkutano huu ilikuwa ufanyike Protea. Jamal Hasheem amekwenda huko kwa ajili ya kutupa picha halisi ya mkutano huo, lakini tunadokezwa kwamba huenda venue imebadilika. Jamal Hasheem, habari asubuhi, na tueleze uko wapi na tupatie picha halisi ya mkutano huu muhimu.
Habari ni njema kabisa na tumeamka salama salmin. Tuko hapa jijini Dar es Salaam, katikati ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam wanapaita hapa Selander Bridge. Na ama kwa hakika tumewahi asubuhi asubuhi kwa sababu mkutano wenyewe ndo unakaribia kuanza. Tuna takriban kama lisaa moja hivi labda na nusu ili mkutano wenyewe ambao unashirikisha wadau kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi wanaohusika na masuala ya chakula, lishe pamoja na usalama wa chakula. Kwa hivyo leo watakutana hapa kwa ajili ya kupeana mrejesho kuhusiana na sasa mambo yao walokutana kujadiliana na masuala ya usalama wa lishe na chakula yamefikia wapi. Kando yangu hapa kushoto kwangu ninaye mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali likijulikana kama ANSAF, Bwana Audax Rukonge. Niko naye hapa na kulia kwangu ninaye Esther Nkuba, yeye ni mtafiti wa masuala ya lishe. Kwa pamoja tutakuwa nao hapa basi katika kujadiliana na kudadavua basi kuhusiana na mkutano huu ambao ama kwa hakika unaweza ukaja na majibu ya uhakika kuhusiana na usalama wa chakula hapa nchini. Habari za asubuhi bwana.
Njema sana bwana Jamaa.
Pamekucha.
Kumekucha kabisa.
Asante. Karibu sana hapa studio.
Nashukuru sana.
Naam. Niko na mama Esther hapa. Habari za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Pamekucha.
Salama kabisa.
Ndio, karibuni studio.
Asante.
Basi hao ndo wageni wangu kama ulivyosikia sauti zao. Tutajadiliana kwa pamoja kuhusiana na mkutano huu ambao ni wa siku moja. Hebu tueleze kwa kina, Mtanzania ambaye anasubiri kuhusiana na matokeo ya mkutano huu ambao unafanyika leo, una maana gani?
Labda pengine kabla ya kuongelea mkutano huu ni vyema pia mtazamaji wetu akaelewa umuhimu wa mambo yanayohusiana na usalama wa chakula pamoja na usalama wa lishe. Kwa sasa kama nchi tunao kila sababu ya kujivunia kwa maana ya kwamba utoshelevu wa chakula ni mkubwa zaidi. Lakini tuna changamoto kuhusiana na mambo yanayohusu lishe, na hili ni changamoto kubwa sana, na hasa hasa kwa watoto, lakini pia hata miongoni mwa watu wazima. Takwimu pia kwa sasa zinaonyesha nchi yetu kwa mwaka tunatumia dola milioni 289 kushughulikia changamoto zinazohusiana na matatizo ya lishe, na hii ni kwa namna tofauti tofauti. Na hii ni hela nyingi sana kwa mwaka kwa nchi changa kama ya kwetu kuweza kutumia katika maeneo ambayo kimsingi tungeweza pia tukawa tunaweza tukayashughulikia kwa wepesi zaidi. Sasa ofisi yangu kushirikiana na Wizara ya Kilimo na wadau wengine tulikuwa tunatekeleza mradi ambao ulikuwa unafadhiliwa na taasisi ya Bill na Melinda Gates Foundation. Na hawa ndio wamekuwa wanafadhili mradi ambao tumekuwa tunautekeleza kwa kipindi cha miaka 5. Kuna mengi ambayo tumejifunza ya kufurahisha, lakini pia kuna mengi ambayo tumejifunza yenye changamoto. Na asubuhi ya leo wadau hawa mbalimbali tutakutana kujaribu kushirikishana ni wapi tumejifunza hasa hasa tunapoongelea masuala ya lishe na masuala ya usalama, uhakika wa chakula. Na kingine pia ambacho ni cha msingi zaidi tu, mradi huu pia uliangalia hasa hasa lishe katika ngazi kwa mfano ya shule za msingi. Tukaweza kuangalia pia na ushiriki wa wanafunzi, lakini pia na mitaala yetu kwa kiwango gani ina aksi mambo ya lishe tokea shule ya msingi, ili tuweze kuwaandaa hawa wa baba na wamama wa kesho walioko mashuleni kujua mambo ya lishe ni ya muhimu zaidi. Kwa hiyo leo hii tutaenda kuongelea hayo Na wadau, vitu gani tumejifunza na wapi pengine tunahitaji kuvuta socks, tunahitaji kuongeza nguvu, wapi tunahitaji pia kuongeza rasilimali kwa maana ya uwekezaji, na mambo gani pengine tunadhani si ya kufanywa kwa sababu tukiendelea kuyafanya hayatatupeleka kule tunakohitaji kwenda kama nchi.
Nashukuru Bwana Audax kwa kufungulia namna hiyo, na hakika mtazamaji ameshaweza kupata taswira yenyewe ya mkutano wenyewe ambao utakapokuwa. Mama Esther, wewe unatoka kwenye utafiti wa masuala ya nutrition. Hasa nini hasa umekusudia kuwasilisha leo kwa wadau?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Cha muhimu kabisa labda nianze kusema kama nilivyojitambulisha, mimi ni mtaalamu wa lishe, na katika mradi huu tumekuwa hasa tukiangalia upande wa uzalishaji, usambazaji, usalama wa chakula pamoja na lishe. Lakini cha muhimu katika mkutano huu ambapo waamini wadau tungependa wafahamu ni kwamba tuko katika sehemu gani, nini mchango wao katika kupambana na utapiamlo ama na tuwe na usalama wa chakula katika nchi yetu. Katika mradi huu tumekuwa tuna kiazi lishe. Na tunapozungumzia kiazi lishe, kwa nini tunakiita kiazi lishe? Ni kwa sababu kimesheheni virutubishi vya kutosha kwa ajili ya kuleta afya katika mwili wa binadamu. Kwa kawaida chakula kama chakula, binadamu anatakiwa ale kikiwa katika makundi matano ya chakula kwa siku. Labda nijaribu tu kuambia watazamaji kwamba ni muhimu sisi kama binadamu kwanza kwa siku utumie vyakula vyenye kutoka katika makundi matano. Kundi la kwanza ni ile kundi la nafaka ambalo pia lina vyakula vyenye mizizi na ndizi pamoja na vyakula vingine ambavyo kwa mfano kama magimbi. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni lile kundi lenye mazao kama ya mikunde kunde pamoja na nyama. Lakini kundi la tatu ni lile lenye matunda na mboga mboga, na kundi la tano ni lile kundi lenye asali, sukari pamoja na mafuta. Katika makundi niliyoyataja, tunapozungumzia habari ya lile la kwanza, lile ambalo lina nafaka, hapo tunapata kitu kinachoitwa wanga. Na lile la pili lilitaja lenye kunde kunde na nyama tunapata protini. Na ile la tatu ambao ni mboga mboga tunapata vitamini na madini, na la nne tunapata ambao ni la matunda tunapata vitamini na madini pia. Na la tano tunapata joto ambalo lina asali, sukari pamoja na mafuta. Sasa kiazi, kwa nini tunakiongelea kiazi? Hiki kiazi kimesheheni makundi yale matatu yote, kwamba kiazi kina wanga, vile vile kina vitamini na madini. Na katika familia unapokuwa na kiazi, ina maana una usalama wa chakula na usalama wa lishe. Na tumekuwa tukijitahidi sasa kufanya nini? Kuwafundisha watoto wa shule za msingi pamoja na kina mama wajawazito na wanyonyeshao na wakulima kwa pamoja. Kwa nini tumelenga watoto wa shule za msingi? Ni kwa sababu hawa ni wazazi wa baadaye. Ukiwafundisha wakafahamu elimu ya lishe, watatumia vyakula vyenye kukidhi mahitaji ya lishe kwa siku. Lakini kwa sababu wana ile elimu, watakapokuwa watu wazima na wenyewe watakuja kuwafundisha watoto wao, na wakati wenyewe wakitumia hivyo, kwa mfano kama mama anapokuwa mjamzito akatumia vyakula vinavyotakiwa, anakuja kuzaa mtoto mwenye afya. Na tunajua kabisa dhahiri kwamba chakula kinatakiwa kupangiliwa toka mama akiwa anataka kwenda kukua mjamzito. Na anapopangilia hivyo, anakuja mtoto anakuwa vizuri na afya akiwa tumboni, lakini vile vile atakapokuwa amejifungua yule mtoto ataendelea kula vyakula vyenye afya, kwa hiyo na kupata mtoto mwenye afya. Matokeo yake ni nini? Tunavunja mzunguko wa utapiamlo kwa kufundisha kizazi hiki ambacho ni kidogo au watoto wadogo na ambao ni kina baba na kina mama wa baadaye.
Lakini hamasa ikoje ama mapokeo yakoje ya jamii kuhusiana na matumizi ama ulaji wa viazi lishe kama ulivyosema kwamba vina cover maeneo yote hayo ya chakula na vinakuwa vinampa mlaji lishe bora?
Kutokana na mradi huu wa Fast Track tumefundisha kama nilivyokwisha kusema, tumepita kwenye mashule, tumefundisha kwenye mikutano ya hadhara, tumefundisha kina mama wajawazito kwenye sehemu za kliniki wanapohudhuria, na kina baba uzuri kabisa walikuwa wakihudhuria. Kwa kweli Tanzania sasa hivi wameamka, wanapeleka wake zao kliniki panapohusika. Mwitikio umekuwa ni mzuri, wamejifunza na wakasema jamani, hii elimu ilikuwa wapi? Tulikuwa tumechelewa.
Na kweli kumekuwa na mwitikio mkubwa, hata sasa ulaji wa viazi lishe umeongezeka, na hata sio viazi lishe peke yake, hata ulaji ule ulaji bora wa kula kwa kutumia yale makundi matano ya vyakula, kwa kweli wanafanya na wamefurahia. Na labda niwaombe Watanzania wenzangu kwamba tupende kula vyakula ambavyo ni vyakula bora na sio bora chakula. Labda nitoe tu mfano mmoja. Kwa sasa hivi hasa kwenye jiji la Dar es Salaam au miji mikubwa, watu wana mtindo wa kula vyakula kwa mfano kama chipsi mayai, unakuta mafuta yamekaangiwa pale, yamekaa muda mrefu. Kwa kawaida mafuta yanatakiwa yakaangiwe kwa muda kwa mara mbili tu, baada ya hapo inatakiwa umwage, utumie kabisa mafuta fresh. Lakini kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hawezi kumwaga yale mafuta. Yaani ningetoa wito kwa Watanzania kwamba anapotengenezea wateja wake hakikisha kwamba analinda na afya ya mlaji, atumie mafuta ambayo hayajaoza. Na dalili ya mafuta yaliyooza ni kwamba anapokaanga pale kwanza anakuwa ni meusi, afu pili anatoa mapovu. Na anapotoa mapovu ujue kabisa kwamba tayari hapo tuna kitaalamu nasema kwamba imesha undergo rancidity. Tayari ile ni kisababisho kikubwa kabisa cha kansa. Sasa katika kufundisha kwetu tumewafundisha kina mama jinsi ya kupika chakula kilicho bora, yani healthy cooking, kwa maana ya kwamba anapopika, kwa mfano anapopika lile tembele kutoka kwenye kiazi, apike aweke na mafuta na aweke limao. Kwa nini tunamwambia aweke limao? Aweke limao kwa sababu kwenye yale matembele kuna madini chuma ambayo ufyonzwaji wake na mwili unasaidiwa na vitamini C ambayo inapatikana kwenye yale malimao ama ndimu. Na tunaambiwa aweke mafuta kwa sababu kuna vitamini A, na ile vitamini A inafyonzwa na mwili kwa kupitia mafuta. Na hivyo hivyo kwenye upikaji wa kiazi. Kiazi nacho kinahitaji kiliwe kikiwa na mafuta. Kwa hiyo tumewafundisha vizuri kabisa na wameelewa. Kama tutaendelea kushikilia haya mafunzo kwamba Tanzania tutapata Tanzania ya baadaye ambayo haina utapiamlo, kwamba Tanzania bila utapiamlo inawezekana.
Tanzania bila utapiamlo unawezekana. Umesema vizuri sana, na hasa pale uliposema kuhusiana na wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara zao za kukaanga viazi vile kama chipsi kwa mafuta yale yale kwa siku nzima, na ukasema hatari yake kwamba unafikiri unavyoona sasa kina mama mnavyopenda kula chipsi vile na zinavyokaangwa zinavyokuwa tamu vile pamoja na kwamba zinatumia mafuta yale yale. Nafikiri kwa elimu ambayo mnatoa inawafikia wale wafanyabiashara wadogo wadogo wakaacha na wale wanunuzi wakajua kwamba hii ni hatari sasa kuambia wafanyabiashara hapana.
Ya, ni kweli. Kwa mfano mzuri ni hapa tulipo sasa hivi. Nina imani Watanzania wengi wanatuangalia. Ndio tunaendelea kutoa wito huo. Ni kwamba labda nirekebishe kidogo, sio siku nzima, ni kwamba mtu anakaangia leo, anaacha, na kesho tena anarudia, na kesho tena anarudia. Matokeo yake mafuta yanakuwa meusi na anaona kumwaga atapata hasara. Lakini amjali Mtanzania kama vile aone kama yeye angempa mwanae kweli vile, ama yeye angekula chakula kile. Inawezekana hata yeye anatumia hafahamu, lakini nitoe wito kwamba wafahamu kuanzia leo kwamba unapokaanga kile chakula hakikisha kwamba hata kama ni samaki au chakula chochote nyumbani, hakikisha kwamba unatumia yale mafuta sio zaidi ya mara mbili. Kwa maana ya kwamba tumia mafuta kidogo kidogo ambayo kwa siku hiyo utapika yataisha, halafu kesho weka mafuta mengine fresh. Lakini kitu kingine ambayo ningewaomba Watanzania ni kwamba wajitahidi kutumia vyakula kupitia kama makundi matano nilivyosema. Kwa siku hakikisha kwamba umetumia vile vyakula, hakikisha una mboga za majani, hakikisha una matunda, hakikisha mwanao anapoenda shule, jamani, usimwachie akaenda kula tu vya ice cream, akale labda vitu vingine ambavyo sio vya muhimu. Chukua kiazi lishe, pika vizuri, hata kama ni zile chips. Jamani, tumefundisha wananchi mapishi mbalimbali ya viazi lishe. Tuna chips vile vile za viazi lishe, tuna crisps vinakaangwa vizuri kabisa. Hapo unapopata crisp ya kiazi lishe ama ile chips ya kiazi lishe, unakuwa kabisa umepata chakula bora, kwa pale kuna mafuta, kuna wanga, kuna vitamini na madini. Na hasa tunachokikazia kwenye kiazi lishe kina vitamini A ambayo ni muhimu kabisa kwa kupigana na ile tunayoita kwamba kwa kupigana na ule magonjwa ya macho ni pamoja na upofu. Na sio hivyo tu, vitamini A ni muhimu kwa ajili ya afya ya mtoto, mama mjamzito na mama anayenyonyesha. Ni kwa sababu kitu kingine kikubwa ni kwamba vitamini A inasaidia kuimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo mtu au mtoto yoyote anapokuwa ana vitamini A ya kutosha hata ugua magonjwa ya mara kwa mara. Lakini vitamini A inapatikana kwenye vyakula kama hicho kiazi lishe, karoti na mboga za majani mbalimbali. Kwa hiyo tunawasa Watanzania wale vyakula ambavyo vina virutubishi vya kutosha ili kupigana na magonjwa. Sasa hivi tuna magonjwa yamekuwa ni mengi, pressure, kisukari, kansa. Lakini tukisimama kwenye chakula kilicho bora, ukala vyakula vinavyohusika. Kwa mfano mtu mzee, unapofikia uzee kama mimi nilivyofikia umri wangu huu, ninapaswa kula matunda kwa wingi, mboga za majani kwa wingi, nile wanga kidogo, Lakini wakati mwingine ikibidi punguza hata sukari. Sukari imekuwa ni shida, na ni sukari ni chanzo kikubwa kabisa cha kansa.
Mama, unazungumza mambo ya chakula. Najua unapozungumza mambo ya chakula mimi mwenyewe ananigusa kwa sababu magonjwa mengi yanaanzia tumboni. Na kuanzia kwake tumboni ni chakula hicho. Kwa hivyo tarudi kwako mama, tuzungumze. Umesema wewe bado kijana kwa sababu unakula. Nije kwako kwa Bwana Audax, mkurugenzi mtendaji wa shirika la lisilo la kiserikali ANSAF. Baada ya mkutano wa kwanza mlijadili nini? Na sasa ajenda yenu hasa ni nini? Na mna target nini?
Mkutano wetu wa kwanza tulikuwa tunajadili namna gani tutatekeleza mradi huu.
Sawa.
Na kimsingi mradi huu ulikuwa unatekelezwa Tanzania pamoja na Uganda, nchi mbili. Tanzania ni pamoja na bara na visiwani. Lakini pia tulikuwa tunashirikisha wadau tofauti tofauti. Kulikuwa kwa vituo vya utafiti ambao ni upande wa serikali, kwa hiyo pia vyuo vikuu. Lakini pia mradi huu pia tumejaribu pia kuwahusisha taasisi zinazohusiana na elimu na hasa elimu ya msingi.
Ndio.
Na kwa ujumla wake tulikuwa tunaangalia uzalishaji wa mbegu za viazi lishe.
Sawa.
Na kwa namna hiyo tulihitaji watafiti, lakini pia pale inapohusika na pia tulihitaji watu ambao pia wamejifunza mambo ya agronomia na mambo ya namna hiyo. Lakini pia tulihitaji kuhamasisha wananchi kuhusiana na uzalishaji, lakini pia kuhamasisha waheshimiwa wabunge, madiwani, wenye viti wa halmashauri kuhusiana na kutenga bajeti ya kusaidia mambo ya lishe, lakini wakati huo kuhakikisha madawati yale yanayohusiana na lishe, wale maafisa wanaosimamia lishe kwenye wilaya moja wanabainika, wanaajiliwa kama hawapo, lakini pia wanapewa rasilimali za kufanya kazi kutokana na viwango vyao vya mapato yao kutoka ndani. Lakini pia tulihusisha na wafanyabiashara. Sasa hawa wafanyabiashara wako katika kategori, makundi tofauti tofauti. Kuna wafanyabiashara wazalishaji wa mbegu, kwamba mfanyabiashara anapokea mbegu, anazalisha nyingi shambani kwake, alafu anaanza kuuza. Lakini pia kuna wafanyabiashara wale wachakataji wa mazao yenyewe, ya viazi vyenyewe. Kwa sababu unajua Watanzania wengi walizoea kufahamu kwamba kiazi lishe maeneo mengi wanasema ni chakula cha watoto. Maeneo mengine wanasema wanakula wanawake. Kwa hiyo lengo hasa ilikuwa pia kubadilisha ule mtazamo kwamba kiazi lishe ni afya kwa kila mtu. Kwa kila mtu, kuanzia mtoto, mtu mzima, wafanyakazi na hata wale wanaopiga kazi ngumu ngumu, kiazi lishe kinafaa.
Kinafanya kazi.
Kwa hiyo sasa kiazi lishe pia huwezi ukakitunza kwa miezi 6 mwaka mzima kama hujaweka namna ya kuvitunza. Kwa hiyo kwenye hiyo sasa tulikuwa tunajaribu kuhama kutoka kwenye uwekaji wa michembe, kukatakata na kuanika. Sasa watu watengeneze unga, watu wapate jam, watu wapate juice, watu wapate chapati, watu wapate andazi kutokana na kiazi lishe hicho hicho. Na tumeona watu wameanza kuhamasika sasa, wakianza kutengeneza bidhaa mbalimbali kutokana na kiazi lishe kile kile. Na kwa sasa pia yes, kwa sasa kile ambacho tumekiona hapa katikati ni kwamba baada ya ule mkutano wa mwanzo ambao tulikuwa tunawaleta pamoja, huu sasa tunaenda kuambia sasa, jamani, mwanzo tulipanga hivi na sasa namna gani tumefanikiwa katika utekelezaji wetu.
Tuna dakika chache za
Kwa hiyo mkutano wa leo unaakisi mkutano ule wa mwanzo kabisa wa wadau, lakini sasa hii sio kupanga kwanza, ni kujaribu kuona namna gani tumeendelea, wapi tumefanikiwa, wapi tumefanya. Mfano, kuna watu wengi sasa wameanza kuwekeza kwenye uchakataji wa viazi lishe. Ni hatua ambayo ni kubwa zaidi ambayo tulikuwa tumeiona hapo mwanzo. Lakini la pili, kutokana na mapitio ya mitaala, tuliona kwenye mitaala hasa hasa ya shule za msingi, kuna haja pia ya kuweka masuala yanayohusiana na lishe na wanafunzi kujifunza namna ya kuandaa lishe iliyo bora zaidi.
muda umetupa mkono.
Labda kwa kumalizia, pengine tunategemea leo tutatoka sasa moja na mambo gani tumejifunza. Namba mbili, tutakuja pengine na mipango ya namna gani sasa tunaweza tukajaribu Shughulikia changamoto, baadhi ya changamoto ambazo tumeziona kwa pamoja.
Asante sana Bwana Audax kwa kushirikiana nami kwa asubuhi hii.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Kipindi ni Morning Trumpet na matangazo haya tukiyarusha moja kwa moja hapa jijini Dar es Salaam, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Jamal Hasheem, nilikuwa nikikuletea matangazo haya. Nilikuwa na wageni wangu hapa, nilikuwa na dada Esther, yeye hapa ni mtaalamu wa masuala ya nutrition, na bwana Audax yeye ni mkurugenzi mtendaji wa masuala ya shirika lisilo la kiserikali la ANSAF, ambapo leo wako hapa siku nzima kujadiliana masuala ya usalama wa chakula na masuala ya nutrition, hayo lishe kwa ajili ya afya ya mwanadamu, na hasa wewe ambaye unatazama hivi sasa.